Imebainika kwamba wanawake wengi wanapitia dhulma na manyanyaso kimya kimya katika ndoa zao. Hata hivyo, wachache wanaamua kujiondoa katika dhiki hizo, akiwemo Joan Aluse ambaye amekuwa akiteseka kwa muda mrefu. Na huku ulimwengu ukiendelea kuadhimisha siku 16 za hamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia, mama huyo ambaye kwa miaka mingi alivumilia kunyanyaswa na mumewe ambaye ni mchungaji na hatimaye kukata kauli, ndiye tunayemwangazia kama mwanamke bomba hii leo.
2021.
Mimi naitwa Joan Aluse, najishughulisha na kazi mbili. Mimi ninafanya kazi ya kufunza, mimi ni mwalimu
Sema tena.
na bado mimi ndio mwanzilishi wa shule hii. Alafu bado mimi huwa nafanya kazi ya kuuza mboga. Naenda sokoni masaa ya asubuhi, alafu jioni ninaenda ninauza mboga zangu jioni nikitoka kazini. Mimi ni mama wa watoto watatu. Watoto hawa watatu, wawili ni wasichana na mmoja ni mvulana. Mume wangu tuliachana naye miaka zilizopita kwa ajili ya mambo ambayo yalikuwa yanaleta utata, dhuluma ya kijamii. Nikawa ninaona kwamba siwezi endelea zaidi kwa sababu ya vile ambavyo mapigo yalikuwa, hakukukuwa na amani. Ndiposa sasa nikaamua sasa hivi ninaishi na watoto wangu hao, lakini kwa sasa sina mume kwa sababu ya makosa yetu sisi wawili. Nilipoondoka nilikuwa na kipato, lakini kipato kilikuwa cha chini sana. Hii shule haikukuwa imesimama bado, ilikuwa kwenye mabati, ilikuwa na vumbi kila mahali. Haikukuwa kitu ambacho labda kinaweza vutia hata watu wa dhamana kulipa karo ya shule au kulipa karo ambayo inaweza tosha kuwalipa walimu na bado kutosha kulipa mahitaji ambayo yalikuwa yanaendelea. Yapitia maisha ya uchungu, maisha ya kukataliwa na jamii, kukataliwa na watu wa kanisa, wachungaji wengine, wake wengine. Maana nilikuwa ninaona mara mingi wengi wanakutenga kwa sababu wewe umeachana na mume wako, wanaona kama umefanya dhambi, haukufaa ama hukujua jinsi ya kutunza nyumba yako. Nikapitia hali ya ukosefu wa fedha kwa muda mrefu, ambapo kupata hata lishe ya watoto ikawa ni kazi. Ndiposa nikarudi nikaamua nifanye kazi ya kibanda. Kwa hivyo kazi ya kibanda ikawa sasa kila wakati nikiuza ile kidogo ambayo ninapata ndio inatusaidia kula, inatusaidia kuyafanya mambo mengine haya.
Na baada ya kupitia hayo yote, ni kitu gani ambacho kilikufanya ukapata nguvu ya kusimama tena hadi kufikia hapa ulipo sasa?
Kuna shirika ambalo linaitwa Crew. Crew waliingilia ndani waliposikia kupitia kwa binti yetu Diana Kamande, wakaanza kutupa msaada wa kila mwezi, alafu wakaanza kutuita trainings, wakaanza kutupa ushauri, psychological support, wanatuzungumzia jinsi ya kusimama tena hata baada ya hayo yote. Nakumbuka wakati mwingine walikuwa wanatupa msaada wa kila mwezi kila mwezi, na baadaye tena ndio wakaja wakatupa hela ambazo zilituweza kutusaidia hata kuijenga shule sasa ikawa ya mawe jinsi ambavyo tuweza iona sasa hivi. Watoto wanaelekea wanafunzi 200 na ina wafanyikazi. Baba amekataa kulipa karo au kwa sababu mama alienda akawaacha, wao waje tu na wakaweze kusoma katika hii shule. Kwa hivyo kuwe na mashirika mengi ambayo yanaweza wasaidia watu kama hao.
Na ukijitizama wakati ulipokuwa katika ndoa ambayo ilikuwa ina dhulma nyingi na hivi sasa, kuna tofauti gani?
Joan wa sasa hivi mimi naweza muona ni mrembo, amejitambua, ana ule ujasiri, ana ile furaha. Maana mara mingi nilikuwa mtu wa kusononeka, lakini kwa sasa hivi naweza ona ya kwamba niko na amani. Namshauri huyu mwanamke ambaye labda anajiona yeye ndio sole breadwinner, ambaye anaona hana tegemeo lingine, bado waweze, asisononeke ndani yake, asikate tamaa, asijione duni, asione tu, asione yeye hafai.